Baada ya tamasha la Young Africans kuna maswali ya mashabiki wa klabu ya Young Africans walikuwa wakihoji kuhusu swala la usajili wa nambari 6 ambaye haikutambulishwa. Waliahidiwa kuwa itakuwa ni surprise siku ya jana, lakini haikuwa hivyo. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amelitolea ufafanuzi, sio mimi, utamsikiliza vizuri Ali Shabani Kamwe akiwajibu wananchi kuhusu huyo namba 6 waliokuwa wanamuulizia. Sasa tusikilize kwa umakini na utamsikiliza mwenyewe Ali Shabani Kamwe akimfafanua huyo nambari 6 wa Young Africans ambaye kila mtu alikuwa anamhitaji, wengi wakigusisha baadhi ya nyota ambao walikuwa wanatajwa kutua mitaa ya Twiga na Jangwani. Ali Shabani Kamwe ameweka wazi clear kuhusu swala la namba 6 ambao wananchi bado wanaendelea kumsubiri. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim. Bakari, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Matamasha yote mawili yameisha, komenti yako moja.
Sio mashabiki wa Yanga, sio mashabiki wa Simba, hakuna aliyeibuka na furaha. Aliyecheka juzi akahuzunika jana, aliyehuzunika jana alicheka juzi. Wamepishana kwenye furaha na huzuni.
Katikati ya huzuni ambayo mashabiki wa hizi timu zote mbili wanazo, unaweza kuwapa tu taarifa njema kuwa yule anayehitaji kujenga kwa sasa anahitaji mabati, na mabati yanapatikana Bati Quality, ambako ukinunua Bati Quality wana mabati aina tofauti tofauti, kuna migongo mipana, aina ya chenga chenga, hayo yote yanapatikana Bati Quality. Na kikubwa kuliko ambacho wanakupa, wanakuofa warranty ya miaka 10 na bado wanakupa misumari bure. Kubwa zaidi wanakusafirishia baada ya kununua yale mabati yako, kwa sababu huwezi kuyabeba mkononi wala huwezi kufanya nini, wao wanakusafirishia mpaka eneo lako la ujenzi kwa ajili ya kufanya ujenzi wako ulio bora. Kwa hiyo unawaambia sasa wale wenye stress, unajua kuna wengi mtu ajalisha hata kama ni mechi ya kirafiki ikifungwa stress na nini, sasa unawaambia, unampa tu taarifa njema bana kwamba taarifa njema ni hapa ya mabati na anahitaji kujenga. Sasa wakati anazowaza ule mpira anaweza akachukua zake wakati anauwaza mpira na anajenga, heri unampa suluhisho la ujenzi kwamba bana unahitaji mabati, yanapatikana Bati Quality.
Na something special about Bati Quality ni kwamba wameamua kujieleza kupitia ubora wao wa bidhaa zao wenyewe.
Wameamua kujieleza kutokana na ubora wao, ni Bati Quality. Namba zao zinapitishwa hapo chini, unaweza kuwasiliana nao ili uweze kujipatia mabati yaliyo bora na kisasa. Ni kampuni ya Kitanzania. Tumsikilize kwanza afisa habari wa Young Africans akikuelezea wewe shabiki wa Young Africans kuhusu swali ambalo walikuwa na hoji la nambari 6. Huyu hapa.
Kana chochote zaidi ya wewe.
Leo tarehe ngapi? Tarehe 9. Dirisha usajili unafungwa tarehe ngapi? 15. Si ndio? Bado siku 6. Manta hofu kaka.
Tafsiri yake ni kwamba usajili bado haujaisha.
Usajili wa Yanga bado hujaisha.
Hali maandalizi sasa kuelekea Zanzibar.
Bado hujaisha.
Uliyemsikiliza ni afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akifafanua kuhusu swala namba 6, akikwambia kuwa usajili bado. Leo ni tarehe, jana ilikuwa ni tarehe 9 wakati anatoa maelezo, leo ni tarehe 10, usajili unafungwa tarehe 15 ya mwezi huu. Kwa hiyo bado ni mapema, msiulizie swala la namba 6. Na kumbuka kuna kauli huko mwanzoni aliambiwa nyie andaeni namna ya kumtambulisha. Kwa hiyo bado ni mapema kama wajaamua kumtambulisha siku ya jana, siku bado zipo, bado siku 5 mpaka dirisha lije lifungwe. Namba 6 muda wote anaweza katambulishwa. Huyo alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akikufafanulia kuhusu, maana niliona baada ya mechi kuisha kuna mmoja ya shabiki ambaye alihojiwa, zaidi ya mashabiki wengi walikuwa wanahoji, wengi wakiuliza kuhusu swala la nambari 6 yuko wapi, ambao waliahidiwa wakijua ni surprise kwenye tukio au tamasha lenyewe la Yanga Day siku ya jana.
Yeah.
Lakini majibu ya afisa habari ameweza kujifafanulia vizuri ya kwamba dirisha halijafungwa. Kwa hiyo wale ambao tayari wameanza kutengeneza lawama, wakianza kuuliza mara au na nini, wasubiri tamasha, wasubiri kwa sababu siku bado zipo na mbele yao na mchezo wa Ngao ya Jamii tarehe 12. Bakari Kasim, tuanze kukitazama squad ya Young Africans ulivyoitazama siku ya jana, ambapo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza katika msimu huu mara baada ya ligi kuwa imetamatika. Siku ya jana ndo wengi wameweza kuiona Yanga, na bahati nzuri tumeweza kuwaona wachezaji karibu wote, ukiachana na wale ambao wapo kwenye majeruhi, lakini wengi waliosajiliwa tumewaona wakicheza. Unaweza ukaanza kuruhusiwa kuzungumza chochote. Moja ya kitu unaweza ukauliza hapo hapo kwenye namba 6, Young Africans bado wanamhitaji kiungo mkabaji mwingine.
Ya, ni kitu ambacho nilitamani na ninatamani mashabiki wa Yanga wakielewe, na kwa kuwa tupo kwenye meza ya uchambuzi ndani ya Data Sports, nitawaambia kwa kina zaidi. Kama mashabiki wa Yanga wanahitaji mchezaji atakayevaa jezi nambari 6, wapo sahihi. Lakini kama mashabiki wa Yanga wanahitaji mchezaji anayecheza kwenye namba 6, hawapo sahihi.
Nakwambia kwa nini. Kwa Young Africans jinsi ilivyo, ina mtu kama Fred Duval Ngoma, hawezi kumhukumu kwa dakika 30 ambazo kazicheza siku ya jana.
Ndio.
Wana mtu ambaye kama Duke Abuya anaweza akacheza kwenye eneo hilo vizuri zaidi. Wa mtu kama Mudathir Yahya Abbas, ingawa yeye ni box to box midfielder, lakini ukimweka kwenye eneo hilo pia anakupa ubora. Inawezekana isiwe kwa 100%, lakini una uhakika wa 80% mpaka 75% kukupa ubora kwenye eneo hilo. Ukiniuliza mimi, Young Africans wanahitaji mchezaji nambari 10, mchezaji ambaye ataongeza ubunifu, mchezaji ambaye ataenda kutafsiri kile ambacho Yanga wanakihitaji kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Ndio maana ukiangalia jinsi ambavyo Yanga jana wameoperate kwenye eneo la namba 10, walikuwa wanakosa creativity, ubunifu ambao nimeuzungumza kwamba hakuna mtu ambaye anawajibika kuwalisha washambuliaji wa Yanga. Hata nafasi ambazo amezipata Peter Shalulile Shashaman ni nafasi ambazo zimetokea upande wa kulia ambapo alikuwa anacheza Allan Okello mguu wake wa kushoto, anakati anampa mpira Peter Shalulile, lakini kwenye eneo la ndani namba 10 kwamba ubunifu ulikosekana, na ndio maana ilikuwa rahisi sana kwa Samurai kuweka ile low block na kuwashambulia Yanga kwenye counter attack na kumiliki mpira pia kwa namna fulani au nyingine, kwa sababu kwamba hakukuwa na mtu ambaye akishika mpira kwenye zone 14 kwamba ataenda kuleta hatari kwenye lango lao. Kwa hiyo mimi ukiniambia Yanga kwenye upande wa namba 6, inawezekana wakataka mchezaji yote mkubwa avae jezi nambari 6, lakini kwenye position uwanjani Yanga hawahitaji namba 6, wanahitaji namba 10. Kuna game ambazo upo mnafanya vitu vyote kwa usahihi, lakini mnakosa mtu wa mwisho ambaye ataenda kukitafsiri kile ambacho mnakitaka kwenye eneo la mwisho. Kuna mtu kama Peter Shalulile ambaye yeye kiasili anahitaji mtu ambaye atakuwa mpishi ili aweze kufunga. Una cheki Ibrahim Atule, tumemuona huyu ni mchezaji ambaye naye anahitaji nafasi ili aweze kufunga. Nafasi zinakujaje? Lazima zitengenezwe. Nani anaitengeneza? Tu hapo tunarudi kwamba wanahitaji mchezaji nambari 10 ambaye atakuwa na ubora huo. Albert Kangwanda tumemwona akicheza jana kwenye eneo la pembeni, kuna ubora akatuonesha. Lakini mimi kwangu kwenda naye yeye kama ndo namba 10 pasi ile typical namba 10, bado sioni akifanya vizuri kwenye eneo hilo. Kwa mimi ukiniuliza kwamba Young Africans inahitaji nambari 10, na miongoni mwa wachezaji ambao wanapigiwa chapuo ni Faisal Salum alikuwa anatajwa, Stefan Aziz Ki ambaye kama dili lake limegoma. Kwa nini Yanga ilikuwa imetupa jicho lake kwa Faisal na Aziz Ki? Kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakazishambulia vizuri zile nafasi ambazo huwa zinaachwa katikati wa uwanja, na wanaweza wakaoperate kwenye eneo la zone 14 kwa ubora mkubwa na kwa muendelezo mechi after mechi. Na ndio maana baadhi ya viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga ilionekana wakimzungumza kwamba kijana anaweza karudi nyumbani, kwa sababu hawahitaki ile jezi tu nambari 6, wanautaka ule ubora ambao wanaona kwenye kikosi chao umemiss kuelekea msimu ujao. Kwa mimi ukiniuliza, bado Yanga wana struggle kwenye kutengeneza nafasi kwa game ya jana tulivyoiona na itakavyoonekana kwenye mechi zinazofuatia. Kama watakosa mchezaji nambari 10 ambaye ataweza kukitafsiri kile ambacho mwalimu anakitaka, kile ambacho atawarahisishia washambuliaji wa Yanga kupata nafasi na kuweza kufunga, bado itaendelea kustruggle. Kwa for mimi Yanga inahitaji nambari 10. Inawezekana wakampa nambari 6 kuwalizisha mashabiki, lakini ukienda kwenye mahitaji ya timu kiwanjani, hata mwalimu alizungumza jana kwamba kuna iko kitu amekikosa. Kwa hiyo waitegemee Yanga kitofauti tarehe 10, lakini naiona pia ikiendelea kustruggle kwenye eneo la namba 10 kama watakosa mpishi mzuri, mtu ambaye anaweza akafanya vitu vitokee. Na mheshimu Allan Okello, ana ubora mkubwa sana, lakini Okello naye mara nyingi ni decisive player, mchezaji ambaye anaweza akakupa magoli na assist, lakini sio mchezaji ambaye anaweza akalitawala eneo la katikati ya kiwanja kwa ubora mkubwa sana. Amekuwa hana hiyo sifa. Kwa hiyo Yanga inahitaji mtu ambaye ataenda kuicontrol midfield, ataenda kumonitor na kuamua kwamba tunakimbia kuanzia wapi, tunatembea kuanzia wapi, wapi tusimame, wapi tushambulie kwa kasi, wapi tuende taratibu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimwangalia yeye utakuwa unaiona Yanga. Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri ilikuwa na Clatous Chota Chama, mtu ambaye ukiangalia ubongo wa Simba ulikuwa kwake yeye, ilikuwa miguu yake itakavyoamua ndio jinsi ambavyo timu ina flow. Irudia Azam FC mwaka jana, msimu uliopita chini ya Florent Ibenge, Faisal ndio alikuwa anatafsiri kwamba timu inacheza vipi. Hata mchezaji mwenzake Ronaldo alikiri kwamba Faisal ndio mchezaji wetu ambaye kwamba akiamua twende kwa mdundo huu wote tunafurahi. Kwa sababu nini? Ana huo ubora, ana huo uwezo wa kusema kwamba naweza nikafanya hiki kwenye mechi yoyote. Kwa mimi ukimwambia kwamba Young Africans wanahitaji nambari 10 ambaye ataweza kuwarahisishia, na ndio maana sio kwa bahati mbaya kwenye dirisha hili kuhusishwa na Stefan Aziz Ki na Faisal Salum, licha ya kuwa kuna nyota wamewasajili, kwa sababu wanaamini kuna quality imemiss kwenye kikosi chao.
Huyo ni Bakari Kasim akikufafanulia vizuri kwa Young Africans hawahitaji namba 6. Kama watu wakijua namba 6 ni kiungo mkabaji wa chini, lakini wanahitaji nambari 6 avae jezi, lakini ubora anahitajika nambari 10. Ndio maana wanamtaja Faisal Salum kuivaa jezi kwa sababu ndio amezoea kuwa akiivaa, lakini ubora wanahitaji nambari 10 au mchezaji mwingine yoyote atakayesajiliwa aje avae jezi kuwaridhisha mashabiki, lakini anayehitajika ni nambari 10. Pasi wanahitaji ubunifu pale katika dimba la juu ili aweze kuyatengeneza magoli akiwa na mastrika mbalimbali. Bakari Kasim, Peter Shalulile mapema amejitambulisha kwa ukubwa wake, tushamzungumzia, lakini kwa ukubwa amefika, amejitambulisha baada ya kupata goli kwa mkwaju wa penati. Ni alert nzuri au ni mwanzo mzuri kwa Peter Shalulile na baadhi ya nyota wengine ambao waliweza kuonesha ubora. Tukija kuanza kulizungumzia dabi ya Kariakoo ambayo bado siku moja kiwake visiwani Zanzibar.
Mimi nalitoa lile goli na assume kwamba Peter Shalulile hajafunga na imagine hivyo, ingawa amefunga. Ule ubora ambao kwa dakika chache alizopatiwa jana ameuonesha, ile ni statement kubwa sana kwa walinzi na timu pinzani kuelekea msimu ujao.
Ndio.
Angalia namna ambavyo alivyokuwa anakata maeneo, angalia namna ambavyo alivyokuwa anakimbia nyuma ya migongo ya walinzi wa timu pinzani. Jana alikuwa na siku ngumu sana Moba pamoja na Ilagi, ile 4 na 5 wa The Samurai, kwa sababu kwamba walikuwa wanakabiliana na mshambuliaji ambaye kama ukisinzia kidogo tu mpira unaokuta nyavuni. Tazama hata goli ambalo amefunga ni kichwa ambacho kilipigwa kikaonekana hakina madhara, walinzi na kipa wake wanaweza wakakiwini, lakini akakimbia katikati yao akaenda kuwini mpira. Pamoja na kuwini bado akawa na ile calmness, utulivu. Manake pale anakuonyesha kwamba nimefunga sana kwenye 1v1, najua nifanye nini. Akachukua mpira akampeleka golikipa pembeni, kipa hakuwa na namna nyingine ya kufanya, aidha afanye mazambi au atulie goli liende likafungwa. Anafanya mazambi, inakuwa ni penalty na convert kwa goli. Kwa hiyo ukichukua ile general performance yake ndani ya dakika alizocheza, kuna kitu unakiona. Yaani kuna potential ambayo unaiona anaweza akiongeza kwenye squad ya Yanga. Na ndio maana mimi simjaji kwa goli lake, na mjaji kwa performance yake. So kama akiendelea vile Peter Shalulile atafunga sana kwa namna ya structure ya timu inavyocheza, na yeye ni kama mshambuliaji ambaye mbele Yanga unamuona kama ndo mtu ambaye anapaswa kumalizia kile ambacho kinatengenezwa nyuma yake. Kwa mimi jana ni mwanzo mzuri, amefunga penalti ambayo unamsifia tu mpigaji na humlaumu golikipa, maana hakuonesha dalili yoyote au kutaka kucheza ule mpira.
Yeah.
So ukajitambulisha vizuri na watu tutarajie kuziona kangaroo style zikia nyingi sana kwa namna ambavyo Yanga wanacheza na Peter Shalulile, watu wanamtaka azifumanie nyavu.
Ile staili yake ya ushangiliaji ndio inaitwa kangaroo.
Ya kangaroo mguu mmoja.
Ile mguu mmoja.
Yeah.
Tulikuwa tukiiona Afrika Kusini akiwa na kikosi cha Mamelodi, sasa tunaiona Jangwani akiwa na Young Africans. Na hiyo jana tumeweza kuitazama, tulikuwa tunamtazama Peter Shalulile ambaye ni nyota mpya wa klabu ya Young Africans, lakini uwepo wa Ibrahim Shekitula ambaye naye alibahatika kupata nafasi kipindi cha pili na mshambuliaji, licha ya kuwa alipata kosa kosa moja kwenye lango la Ore the Samurai kutoka Congo, lakini mtu akawa na maswali. Dumbia alitumia dakika 20 pekee na alikuwa na attempt 2, watu wakaanza kumzungumzia. Lakini imekuwa tofauti kwa Ibrahim Sheikh ambaye naye the same wamecheza kwa pamoja. Tofauti wa watu wawili kwa ufupi.
Yaani namna bora ya kujua ubora wa mchezaji. Kuna muda fulani hatutakiwi kuwa compare wachezaji. Hatutakiwi kuwalinganisha kwa namna yoyote yule. Ukimtazama Ibrahim Dumbia, ukimtazama Cheki Ibrahim Toure, ni wachezaji ambao wote wanacheza kwenye eneo la mwisho, lakini ukiwa profile wana sifa tofauti sana.
Ndio.
Unamzungumzia mtu kama Cheki Ibrahim Toure, kwa dakika ambazo amecheza jana, anaingia tayari timu ipo confused, tayari mashabiki wana demand matokeo, na nimekwambia tatizo la Yanga jana hawakutengeneza clear chance. Yaani kwamba ukisema ukae utafute zile clear chance ambazo zimetengenezwa jana, yani unaweza ukapata shida sana. Nyingi ni half chance ambazo zilimtaka mchezaji atumie ile individual ability kuifanya iwe clear chance ili aweze kutengeneza goli. Kwa hiyo ameingia muda ambao hauoni ubunifu kwenye kikosi cha Yanga. Una Damaro Kamara ndani, una mtu kama wakina Allan Okello na wachezaji wengi ambao nao wanacheza kwamba kwa kutamani kwamba wafanye vitu vitokee. Una kama Mudathir Yahya Abbas ambaye jana hakuwa na mchezo mzuri uwanjani. So ilimuia vigumu jana kuweza kuona ubora nani wa Toure na jinsi ambavyo walikuwa wanacheza walinzi wa The Samurai kwamba walikuwa aggressive sana. So ukisema uwalinganishe na Dumbia ni kama unawakosea. Dumbia ambaye nyuma yake Ukitazama Simba jinsi ilivyo, wana viungo washambuliaji wengi sana, Keletso Mahalwa, Clatous Chota Chama, unazungumza wakina Anicet Oura, Gueye ambaye anaweza kutengeneza nafasi kwa Yanga ambayo bado hauoni hizo nafasi zikitengenezwa. Bado mwalimu ana struggle kwamba tunatengeneza vipi nafasi. Ufanisi umekosekana kwenye eneo la Young Africans, na hata goli jana walilopata halikuwa open play, ni goli ambalo limetokana na dead ball. Dead ball maana mpira ambao umekufa, kwa hiyo ni penalty, maana ni pigo huru. Kwa hiyo ukianza kuwa compare nadhani ni mapema sana. Tule hana dakika 90 pase na Yanga, hata kurudia kwa Dumbia ukizikompare dakika zake unaweza ukazipata hizo 90. Lakini wachezaji ambao wana sifa tofauti na wanacheza kwenye timu ambazo zina muundo tofauti ya kiuchezaji, tusiwa compare, ni tuwafurahie tu kwa kile ambacho wanaweza wakakifanya kwenye timu zao. Lakini ukija kwa Sheikh Ibrahim Toure kwa jana hakupata huduma stahiki ambayo itakufanya umjaji, na ndio maana maneno hayakuwa mengi sana kwake. Tukarudi pale pale kwamba Yanga inahitaji mtengenezaji nafasi, mtu ambaye ataenda kupika mabao kwa Yanga Africans. Wafungaji wanao sasa nani atatengeneza mpaka hawa wafunge? Ndio kitu ambacho Yanga wanakimisi kwenye eneo la kiungo.
Huyo ni Bakari Kasim anasema wafungaji Young Africans nao, lakini sasa nani atakayewatengenezea hao wafungaji ili waweze kufunga? Lakini Ibrahim Sheikh Toure kwa mechi aliocheza na Ibrahim Dumbia wa klabu ya Simba ambaye alicheza dakika fulani kwenye mechi yake ya kwanza, dakika 20 pekee akaanza kuchambuliwa, ametupa utofauti. Tumalize kwa kuchukua tunakupa taarifa kuhusu nambari 6 ambaye ameendelea kugonga vichwa dirisha hili la usajili ya Young Africans. Mona tajiri wa klabu ya Simba aliwahi kuingilia kati na kutrend kuhusu swala la jezi nambari 6, lakini Young Africans kupitia afisa habari amesema bado ni mapema, wananchi au mashabiki wa klabu ya Young Africans watajibiwa, maana usajili unafungwa tarehe 15. Wanaendelea kusisitiza kuwa Young Africans bado hawajafunga dirisha la usajili licha ya kuwa siku ya jana wameweza kutambulisha kikosi cha msimu 26-27. Mimi ni Hassan Saddam, nilikuwa naye Bakari Kasim, lakini uliweza kumsikiliza vizuri afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Nyuma ya kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.